Happy birthday our nyota yetu kabisa Diamond Platinumz hapa star wetu atakusha poa kinoma noma bana, siku yako kuzaliwa leo, siku ya kuzaliwa. Sasa kuna ujumbe ambao ameandika mtu mzima Mwijaku. Imeshangaza sana, yani imeshangaza sana fans wa Diamond Platinumz, lakini pia watu ambao wanajua kabisa kwamba Mwijaku ni mtu ambaye juzi kati hapo baada Diamond kuzungumzia swala la yeye kupata jina moja duniani, Mwijaku alisema haiwezekani. Unajua aliongea maneno mengi kinoma noma kama kumkatisha tamaa. So leo kasema Naseeb Nyange Anko Dangote, life begins at 40. Mfalme Solomon alipata kusema marafiki wengi waweza kumwangusha mtu, lakini wapo marafiki waaminifu kuliko ndugu. Katika siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwako, najivunia kuwa na rafiki anayeniambia ukweli machoni kwangu na kunisifia kwa watu bila mimi kuwepo. Busara zako, hekima na moyo wako wa unyenyekevu na unyenyekevu wako wa kujifanya dhaifu wakati ni shujaa ni haiba bora kwako na pambo maridhawa linalohitimisha utu wako katika maisha yako na mafanikio yako. Haya bwana. Sasa Mwenyezi Mungu akubariki uwe na akili ya uchumi kama Joseph wa Yakobo na mwenye imani thabiti kama Ibrahim. Sasa leo Mwijaku kakana maneno yake ambayo anampinga kwamba hawezi kuwa namba moja tajiri duniani. Leo anasema ubarikiwe, ubarikiwe, ufanikiwe kiuchumi. Haya bana, sawa. Ewe Elon Musk wa Kirungu, kuna bana ameandika Nasib Nyange, uzima wa afya yako katika kumbukizi ya siku ya kuzaliwa kwako leo ni ishara kwamba Mungu bado anakusudi na wewe kukamilisha ndoto zako na kupanda mbegu kwenye nafsi za watu. Unastahili kupewa sifa. E bana, noma sana. So mimi nikukumbusha tu kwamba leo ni siku ya kuzaliwa Diamond Platnumz, lakini Mwijaku kazungumza leo maneno mazito sana. Sasa sijui inakuwaje kwaje, wakana make tension kwa fans. Alimpinga kabisa akasema huwezi kuwa tajiri namba moja duniani. E bana, hii ni SNM 55. Tuko live on time.